Sana kutoka studio za Radio One Mikocheni, Dar es Salaam, na hata Watanzania waliopata fursa ya kupiga simu wamesikika vizuri sana. Najua bado maswali ni mengi hapo kwenye ujumbe mfupi hapo, lakini nadhani turudi kwanza haya ambayo wataalamu wameyanakili ili wayatolee ufafanuzi. Naam, Bwana Mlai, yako maswali umeyanakili, nimekuona hapa, tuyajibu yale ambayo yameelekezwa upande wako, lakini pia nitarudi kwa Bibi Nte hapa ili naye aweze kutoa ufafanuzi yale ya kwake. Karibu sana.
Asante sana Othman. Kwanza nimefurahi kumbe taarifa za nishati safi za kupikia zipo kwa wananchi. Unajua mwanzo ulikuwa mtu ukimwambia nishati safi ya kupikia ni nini haelewi chochote. Lakini nimesikia wananchi maswali wanaouliza ni kwamba knowledge ya nishati safi ya kupikia wanayo. Yaani hilo nimefurahi kwamba kumbe ujumbe unaenda kwa wananchi. Lakini kuhusu serikali nilishasema kwamba taasisi zote za serikali, hasa naongelea magereza na majeshi, yote wameshahama. Anasema ameona wa magereza wamebeba magogo, itafikia hiyo taarifa itakuwa ya siku nyingi. Lakini saa hizi nikwambie kabisa hakuna magereza wanaotumia kuni na mkaa. Nimetembea magereza, wanakuambia toka wamehamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia wanafurahi sana, kwa sababu kitendo cha wao kutoka na wale wafungwa nje ni mtihani mkubwa sana. Mfungwa mmoja akitoroka ni changamoto kwao, lakini sasa hivi hawatoki. Wakitoka ni shughuli zingine, lakini sio za kwenda porini kukata kuni kwa ajili ya kupikia, ambayo ilikuwa ni activity ya kila siku ambayo sasa hivi haipo. Kwa hiyo mapambano nimhakikishie kabisa kwamba kuhusu magereza na majeshi, mambo ya kuni tumeshaachana nayo kabisa. Watu saizi wameshahamia kule. Kuna magereza wanatumia mkaa mbadala, kuna wengine wanatumia biogas, wengine wanatumia gesi za kawaida. Na ukienda Mtwara na Lindi, wao wamehamia kwenye matumizi ya gesi asilia. Sasa hivi serikali inapeleka umeme mpaka vitongojini. Tunatamani umeme ukishafika mpaka vitongojini, yule bibi yangu yule ambaye anatafuta kuni au ana shilingi 200 anatafuta kitu, ile ile hela atumie, akinunua luku anapika. Niwahakikishie kwa siku kupika kwa umeme kuanzia asubuhi mpaka jioni humalizi uniti nzima, na uniti moja ni shilingi 350, haifiki hata 400 uniti moja ya Tanzania. Kwa hata wanaosema kwamba umeme uko juu na nini, ukifuatilia hata kwa East Africa, Tanzania bado sisi ndo tuna umeme wetu uko chini sana. Kwa sasa kama unaweza kupika kwa shilingi 300 hivi kweli hapo unaweza kusema ni gharama? Kama mtu anaweza akajaribu azime vitu vyake vyote, azime kama ana friji na nini na nini, alafu awashe lile jiko la induction. Tukubaliane ni lile jiko janja, tuachane na yale majiko ya zamani ya masahani pale juu. Yale yanakula umeme kweli, lakini tukitumia yale majiko janja yanatumia umeme vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa siku unatumia shilingi 400 unapika.
Mkurugenzi, umezungumza kitu hapa, sio yale majiko ya zamani. Unamaanisha hata kama tuna vifaa vya zamani vitakuwa vinakula umeme sana?
Ni kweli kabisa, na niwape tu ujumbe wa wananchi. Sasa hivi tunapoenda kununua vitu vya umeme dukani, tuangalie zile energy efficiency. Huwaga kuna rangi rangi wameziweka pale. Yaani unakuta kama unanunua friji kuna karatasi kamebandikwa kana rangi nyekundu, kijani, sijui, alafu wanaonyesha kwamba hii kwenye matumizi ya umeme ni vizuri, uzuri ni ipi. Kwa ukiona mshale unaonyesha kijani, ile ndio product ya kununua. Ukiona inaenda kwenye nyekundu au nyekundu mpauko, huyo achana nayo, hiyo inakula umeme. Kwa hiyo wananchi, hilo nalo la energy efficiency tujifunze kwamba tunapoenda kununua vitu sasa hivi vya umeme, matumizi ya nyumbani, tuangalie tuhakikishe ile iko kifaa kina hiyo karatasi na ina rangi hizo, kijani, kijani mpauko, si njano, inakuja nyekundu. Hizo tunasema hizo ndio zinakuonyesha kwamba hiki kifaa unachokinunua kinakula umeme au hakili umeme.